Wewe unaniuliza maswali hayo kama nani?
Nimekwambia sitaki maneno na wewe. Nimeshinda vizuri.
Inawezekana wewe ukawa umemteka tena kwa ukatili ambao ulikuwa ushawahi kumfanyia mwanzo.
Sasa mkauza hapa.
Kaniuzia.
Sasa atakuwa ameenda wapi dada yangu?
Ina maana kwamba askari wamefika hapa jana. Kwamba ningelala hapa, ina maana kwamba jana ningekamatwa na kwenda kuozea jela. Hii ni hali ya hatari sana sasa. Sina budi kuhama hapa ndani. Ukweli ni kwamba naipenda sana nyumba yangu, lakini inabidi niiuze kwa sababu za kiusalama kwangu, na ninahitajika kufanya hivyo haraka sana. Mwenyezi Mungu nisaidie.
We Robi. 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 Dada. Robi nimemkuta humu ndani.
Yaani umetoka huko ulikotoka moja kwa moja hadi ndani. Robi, Robi, Robi umemkuta. Alafu mchele wangu unachota bila ruhusa yangu. Hivi unanitafuta?
Umekuza maswala ya Robi kwa sababu ningekuwa nataka kukusalimia wewe, ningekusalimia.
Ungekuwa na shida na Robi, basi Robi ungemtafuta huko huko na ungempigia simu na sio kuja hapa.
Wewe unaniuliza maswali hayo kama nani?
Nimekwambia sitaki maneno na wewe. Nimeshinda vizuri. Hivi wewe dada una akili? Nimekwambia jishikilie. Usitaki ukanitibua sasa hivi nikakuharibia siku yako. Tena mimi nimeshinda kwa amani kabisa, sitaki kelele na mtu. Na kuomba virago vyako ondoka.
We dada, mtele kidogo na kutoa roho we dada. Kweli una roho mbaya.
Sitaki utani na wewe, sawa? Naomba uondoke.
Siwezi kuondoka. Utanifanya nini?
Kumbe wewe unijui.
Leo sina muda wa kupigana na wewe. Ngoja nikajipange vizuri ndio nije dada. Upo? Ama kweli una roho mbaya.
Muone kwanza sura kavu.
Narudi kesho, narudi.
Karibu sana mwanangu.
Asante. Habari za hapo?
Hapa nashukuru Mungu tunaendelea vizuri, sijui wewe huko utokako.
Hako ni salama kidogo. Vipi, juhudi za kumtafuta Bahati zimefikia wapi?
Kiukweli mimi nahangaika. Na hapa hivyo nilitoa taarifa pale serikali za mitaa. Kwa hiyo mwenyekiti anajua kinachoendelea mpaka sasa hivi, na wakaniambia kuwa watalifanyia kazi. Tuombe tu Mungu Bahati atapatikana. Pia mwenyewe nilipata matatizo hapa, niliumia mguu. Yaani mwanangu acha kabisa, mguu umeniuma sana. Sasa nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Ah, pole.
Vipi wewe tena? Ukaenda moja kwa moja mwanangu?
Mwenzangu, Samu alikuja nyumbani kwangu. Na alivyokuja anadai kumtafuta Bahati. Mimi nikamwambia Bahati kwangu hayupo. Baada ya hapo akawa hajaniamini. Tukaanza kugombana. Akataka kuforce kuingia ndani. Mimi nikamwambia Bahati hayupo kwangu, nataka kuingia ndani kufanyaje? Nikaanza kubishana naye. Kanisukuma. Nikaanguka na pia nikapoteza fahamu. Na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi niko hai.
Hivi Sam sasa hivi kakumbwa na tatizo gani? Namuona kabisa nikabadilika, na ndo mtu ambaye mimi nilikuwa namtegemea jamani. Sam alikuwa ni kijana mpole, mtaratibu, hana mambo mengi. Lakini huku anakofikia mbona ni pabaya?
Na ndio hivyo.
Nimepata majibu. Ila pole sana mwanangu kwa changamoto. Pole.
Asante. Ila kuna kitu naona kama hakijakaa sawa kuhusu Bahati.
Kitu gani tena hicho?
Imekuwaje kwaje Bahati apotea hapa nyumbani tu? Itakuwa ameenda wapi? Na nahisi kabisa wewe utakuwa umehusika na jambo hapa. Maana haiwezekani mtu humu ndani tu apotee na siku zote hajawahi kutoka aenda akakawia kukaa siku zote hizo.
Mimi tena? Mimi nihusike na upotevu wa Bahati kweli? Sasa Shifa, ningehusika na kupotea kwa Bahati, ningehangaika kote huku kumtafuta. Nimeenda hospitali, nimeenda serikali za mitaa kutoa taarifa.
Nahisi kabisa umetumia njia za kishirikina. Maana haiwezekani mtu apotee hivi hivi na asirudi siku zote hizo.
Unasemaje? Unafika pabaya. Wewe na mimi siku ile tumekaa pale nje. Nakwambia basi twende ndani, nikamwambia Bahati ajiandae. Si tuliingia humu ndani, tukamkosa mimi na wewe huyo Bahati. Haya, huo ushirikina ulinikuta mimi na wanga. Sina kuuliza wewe mtoto.
Haya, tujiulize mimi na wewe.
Sasa sikiliza. Mimi sitaki nikusikilize, nisikilize mimi ninachokwambia. Inawezekana wewe ukawa umemteka tena kwa ukatili ambao ulikuwa ushawahi kumfanyia mwanzo.
Yaani mimi nimteke Bahati tena? Kama amepotelea kwangu ungekuwa sawa, lakini tulikuwa wote pale. Haya, mimi namtekaje tekaje?
Na wasiwasi na wewe. Wewe unaniambia mimi mshirikina na wewe jambazi.
Tuachane na mada hizo.
Nani kakwambia? Ninachotaka ni Bahati hapa. Huenda umewatuma watu wako, kile kikosi chenu, mkaja mkamchukua mtoto wangu hapa. Ninachotaka Bahati aonekane. Usitake kunizungusha na kunitoa kabisa mudi. Eti wewe sijui umefanya ushirikina, si umefanya nini? Nisikilize, namtaka Bahati. Nimemaliza. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Tena nisije nikaenda polisi nikakuripoti sasa hivi. Usitake kabisa kunipanda kichwani.
Hebu kwanza tuachane na mada hizo. Maana naona kabisa tutafikia pabaya. Mbona mimi nishaambiaga kazi hizo nishaacha muda. Mimi siwezi kurudia tena, nishaapa. Na nahisi hata nikirudia Mungu ataniadhibu vikubwa sana. Hapa cha kufanya tu tumtafute Bahati basi. Haya mengine tusije tukavunja undugu.
Baada ya kusikia polisi, hapa cha msingi ni kumtafuta Bahati. Wewe usinipande kichwani. Hapa kwanza nimevurugwa, nimechanganyikiwa, Na wewe unakuja kunichanganya tena. Hey, mama. Yaani utaenda kunyea debe muda sio mrefu. Bahati haonekane.
Tuachane nayo mama. Naomba nisamehe pia. Basi ngoja mimi niende.
Wewe nenda.
Mungu. Robi hapatikani, Sam naye hapatikani.
Babu, ndo unachezea vidubwana hivyo.
Eh?
Mimi natoka, mjukuu wangu, naomba ukae hapa hapa nyumbani. Usije ukaenda kule kwa kina Juma kama unavyoendaga, sawa? Maana sasa hivi watoto wanachinjwa, wanatekwa hivyo. Ehe. Kwa hiyo usije ukatoka humu ndani. Ukae hapa hapa. Ukichoka kucheza hapa nje, ingia ndani. Ukisikia njaa, chai ipo unywe, sawa eh?
Sasa ninywe chai tupu tu.
We kunywa tu, mimi nikitoka huko nitakuletea hata ndazi, sawa?
Haya.
Eh. Yaani kija kukukosa babu. Eh. Ukae hapo hapo.
Haya.
Karibu, karibu, pita. Karibu.
Mkwe wangu. Sasa hivi.
Mkwe wako? Mkwe wako vipi? Mbona sikuelewi?
Wewe sio mke wa Samu?
Ah, hapana, mimi sio mke wa Samu.
Kwa hiyo Samu wewe nani yako?
Mimi Samu hapa aliniuziaga tu, mimi sio mke wake. Na wala hapa aishi hayupo.
Samu kauza hapa?
Eh, kaniuzia.
Sasa atakuwa ameenda wapi dada yangu?
Kwa kweli hapo hizo taarifa zake sitakuwa nazo. Sijui atakuwa ameenda wapi, sijui, ila mimi ninachojua tu hapa kaniuzia na hapa alishaondoka. Sasa wewe unakosaje mawasiliano na mwanao? Atakuwa ameenda, mimi sijui.
Haya,
Haya, karibu tena.